Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Chencherere chencherere goja awa anajikosha Jumamosi kakesha analewa, Jumapili kanisani anajikosha.
Haina ubishi.
Hiyo haina ubishi.
Haipingwi.
Hiyo haipingwi. Umeelewa? Hiyo ndo habari ya mjini.
Konde Boy.
Konde Boys everybody. Bab Chinga, Tembo. Umeelewa? Kutoka Chitoholi hapo. Si unanielewa vizuri?
Konde Boy namba ngapi kwenye game ya muziki?
Kitanzania hapa namba moja. Yaani Tanzania hapa yani Afrika hii ya jirani jirani hapa. Hapa jirani jirani hapa. Huku Konde Boy anachukua namba moja.
Namba moja.
Yaani namba moja hiyo ina ubishi 1 yani.
Kijana kutoka Chitoholi.
Chitoholi hapo, Tandahimba hapo, Mtwara hapo. Umeelewa? Ndio alipotoka Bab Chinga.
Sawa. Hivi ni kweli kwamba Diamond anamuogopa Harmonize?
Hilo lipo wazi. Yaani kwa sasa hivi hilo lipo wazi. Hilo halina ubishi.
Halina ubishi.
Hilo halina ubishi.
Mondi anamuhofia.
Anamuhofia tena sio kidogo. Yaani zaidi ya unavyofikiria wewe, yani unaniuliza. Yaani yeye mwenyewe yani ana hofu zaidi.
Mondi.
Yaani ana hofu zaidi hata ya wewe yani unayeuliza hapo. Umeelewa? Hilo halina ubishi. Awa. Umeelewa?
Simba kumuogopa tembo?
Hilo halina ubishi. Kwani tembo si ndo habari yenyewe ya msitu? Kuna habari ya msitu zaidi ya tembo? Simba mwenyewe anachanua maneno, anageuza kiuno, anageuka huko. Umeelewa? Tembo anakuja yule pale yule. Hilo halina ubishi. Yaani ukianzia polini mpaka huku tulipo. Umeelewa? Hilo linaeleweka.
Yaani watu wanampinga tembo.
Yaani unampinga tembo na kitu amekitoa, kitu kinaeleweka, wewe na roho yako na nafsi yako unapinga. Kivipiniaje?
Unampuuza tembo.
Yaani unampuuza tembo kivipi wakati kazi nzuri inaeleweka? Yaani yale mafanikio yake aliyokuwa nayo, umeelewa? Ndio kupingwa.
Yanaumiza watu vichwa.
Yaani yanaumiza watu vichwa, yaani watu wanaumia. Umeelewa, kupitia mafanikio kwake yeye. Umeelewa? Ndio maana anapingwa. Si unaelewa vizuri? Pale pale WCB wapo watu na wanamuelewa Harmonize. Umeelewa? Na wanajua kama yule mtu anajua.
Na wengine
Si unaelewa vizuri?
nakupata mwamba.
Wanajua kabisa yule jamaa yule anajua. Umeelewa? Lakini sometimes unajikuta uko chini ya mtu, huwezi kutoa hisia zako moja kwa moja.
Kijana na moto sana. Huu moto unatoka wapi?
Huu moto unatoka na kazi yake nzuri, kazi yake nzuri ndio unampa moto. Umeelewa? Na watu si tunampokea vizuri, si tunaielewa? Ndio lazima yeye awe na moto kwa sababu sio wenyewe tunataka vitu vizuri pia.
Sawa, bwana, mtaani vipi mapokezi ya album ya Harmonize?
Album imenoga. Hata ukiingia Uswazi huko kwetu sisi Buza huko, album imenoga. Kwanza huku town kote huko mpaka Uswazi.
High school.
Hiyo imenoga. Hiyo haina ubishi yani. Umeelewa? Zinagongwa mwanzo mwisho kwenye madaladala, kwenye maleblali, kwenye boda, kwenye bajaji, ngoma zinasikika. Umeelewa? Si hatuna magari, tunapanda kwenye madaladala. Tunaona hivyo vitu yani.
Habari ya mjini?
High school ndo habari ya mjini. Hiyo haina ubishi. Si unanielewa vizuri? Hilo halina ubishi. High school sasa hivi, yani hapo ukimchukua kijana yote hapo muulizie hata kwenye simu yake anayetumia tambo ambaye ana uswaswadu, mwenye tambo hapa muulize yote hapa, albamu anayo. Yani ukimwona ana ndo wale. Umeelewa? Lakini hata ngoma 5, 10, 15 anazo. Hata kama hajajaza albamu nzima. Sio unaelewa vizuri? Lakini watu mapokezi wanayo. Konde Boy alivyoenda Marekani alipata mapokeleo mazuri.
Marekani.
Umeelewa? Kazi yake alifanya vizuri, Mwenyezi Mungu alimjalia na alimsimamia vizuri. Sio unaelewa vizuri? Sasa upande wa pili, baada ya kuona yule mtu mbona amepokelewa kama vile, mbona mambo yamekuwa yamenyooka vizuri, watu wakajipanga huko na wao wakaondoka kwenda Marekani.
Kwenda Marekani.
Umeelewa? Ili tu kwenda kumvurugia yule mtu. Umeelewa? Ionekane yeye yupo huku na mwingine yupo huku. Umeelewa? Lakini huku kulidoda. Huku WCB hilo lipo wazi.
Kule kulidoda. Na wale ndo wameenda kumharibia. Umeelewa? Kwa sababu process ilikuwa mtu ameshaiandaa kwamba yeye formula yake inapitia hapa hapa hapa, anafanya show zake hizi, umeelewa? Mtu anakuja kukanyagia mbele hapo. Kwa hiyo ina maana huyu ndo alikuja kuharibu mambo. Lakini hata yeye kuharibu kwenyewe mimi naona bado hajaweza. Yaani hajaweza kuharibu, ila alitaka kujaribu kuharibu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu mpaka leo bado Harmonize mambo yake sio madogo. Yaani akiingia kiwanja chochote Marekani hapo, mambo yake sio madogo na watu wanaelewa. Sio, unaelewa vizuri? Yaani akisimama stejini pale, au raia atakao mwagika hapo, mwenyewe utapagawa. Tofauti na upande wa pili alivyoenda. Mashabiki hata 9 sijui kama wanafika wale. Umeelewa? Na wanamshangilia Harmonize. Yaani pale juu kuna domo afu huku anashangilia, watu wanamshangilia Harmonize. Umeelewa?
Wanaimba teacher.
Watu wanaimba teacher, watu linapigwa teacher pale mwanzo mwisho, umeelewa? Na watu wanaruka mpaka watu wanaulizana mbele kule.
Hivi kwa nini Harmonize amejiita teacher?
Si mwalimu. Yaani teacher kwa Kiswahili ni mwalimu. Yaani labda mtu ana mwingine aelewe. Umeelewa? Mwalimu ndo kama vile ana kazi nyingi, pamoja na kufundisha shule, unaweza ukafundisha shule au unaweza kuwa mwalimu wa kutengeneza nyumba, umeelewa? Unaweza hapa kuna wengi wapakiaji wanapakia hii gari makuli, lakini sio wote walimu. Kuna mwingine ndo anaelekeza jinsi ya kupanga mzigo, mwingine anabeba tu kutoa kule minyama uzembe inaleta, mwingine anamwambia kabisa unapangwa hivi. Kwa hiyo naye ni mwalimu, umeelewa? Anahitaji kuheshimiwa kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anaweza kawa ni mtu ambaye anafundisha. Si ndio vile?
Sawa, tumezungumza vitu vingi sana kwa kumalizia malizia. Neno moja kwa Harmonize.
Kwanza cha kwanza mimi kwanza nifute viatu vyake. Yaani pamoja na mengine, kwanza cha kwanza kufuta viatu vyake.
Ufute viatu vya Harmonize.
Kwanza nifute viatu vya Harmonize.
Ile ahadi haijafika.
Ile ahadi bado haijatimia. Umeelewa? Na ninajua kwa sababu labda blaza yuko everybody babchinga hapo. Mimi ndoto yangu kubwa yani ambaye nimejiwekea, hata mimi mwenyewe nikirudi nyumbani nikitembea sehemu nyingine yote nijisikie nipo huru, umeelewa? Kufuta viatu vya Harmonize. Yaani blaza kama ananisikia vizuri na anielewe, umeelewa? Mimi ndoto yangu ya kwanza nataka nifute viatu vya Konde Boy. Yaani nivifute tu vile viatu vile yani. Sio elewa vizuri, nivifute tu. Mimi katika nafsi yangu nitalizika. Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi. Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.